Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Mambo vipi?
Bana kwa poa, niambie Mola Mali.
Mungu ni mwema kwa kweli. Matokeo ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Fountain Gate 2-2. Matokeo ya Simba dhidi ya Mbeya City 1-1. Yote kwa yote, Ligi Kuu Tanzania Bara imebakiza mechi tatu hivi sasa hivi. Azam FC kasaliwa na mechi tatu, timu zote zimesaliwa na mechi tatu tatu, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans yupo kileleni kwa tofauti ya alama mbili hivi sasa tunavyozungumza.
Kwanza kama nilivyosema, mchezo wa NBC ligi ya Tanzania, mchezo ambao umechezwa jana tarehe 18 Yanga Afrika ni Fountain Gate au Fountain Gate vs Yanga. Sisi kama Yanga tunashukuru Mwenyezi Mungu atakao mchezo mpata alama tatu. Umezungumzia Simba Sports Club kwa upande wao wamecheza wao, yanawahusu wao, sisi tunaenda na yetu. Yetu sisi kama Yanga Afrika tunasema tupo kwenye mapambano. Ili tuwe mabingwa lazima tupambane, kwa sababu msimu tunakwenda kuisha, mechi tatu sio ndogo, mechi tatu ni kwa sababu tunaonyesha alama, maana yake unaweza kukosa ubingwa. Kama Yanga tunajipanga na michezo mitatu iliyobaki ili kila mmoja ajue anavuna nini katika huu msimu. Nadhani timu imesafiri imeelekea Arusha kwenda kucheza mchezo wa CRDB dhidi ya Azam, lakini baada ya pale Mwanza imeelekea Mwanza.
Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Najua nikitoka Mwanza tunakwenda Zanzibar kucheza mchezo wa NBC. Sisi kama Yanga lazima tupambane, tuonyeshe ukubwa wetu, namna gani klabu imejiandaa, wanachama tumejiandaa, viongozi wamejiandaa, ili mradi Yanga Afrika ichukue ubingwa wa tano mfululizo. Hiyo ndio furaha kila mwana Yanga. Tukikosa ubingwa msimu na Yanga wengi tutakosa furaha, kwa sababu ni msimu ambao kwa tunauona moja kwa moja ni msimu wetu. Kwa hiyo lazima tukaze, tupambane kwa kila hali. Kila mtu aonyeshe kila ambacho anachokiweza, dua zipambane, dua ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu alipo Mwenyezi Mungu haikosekani kitu. Najua wao wanaomba dua yao, lakini dua yao wanaomba dua mbili. Wanaomba dua Yanga ifungwe, wanaomba dua Yanga isishinde. Lakini wao washinda kuangalia mechi zao jinsi ya kucheza. Sisi kama Yanga wanacheza aina moja tu, sisi tukishinda mechi zetu zote Yanga inakuwa bingwa bila kuombea wao mabaya. Lakini wao wana kazi mbili, waiombee Yanga mabaya, waje kuomba wao dua washinde. Kwa hata Mungu ajui wapokelewe na dua gani. Mimi nina imani kama Yanga Afrika katika hizi mechi tatu zilizobaki tutakwenda kupambana kuhakikisha tunapata alama 9, tunaenda kuwa msimu bingwa 25 26.
Ukiulizwa swali hivi CRDB na NBC lipi kombe zuri kwa haraka kulibeba?
Kwa haraka au tamu zaidi.
Tamu zaidi.
Unajua sisi kama Yanga Afrika tuna mtihani mmoja. Mimi nalizungumze kwa fact ambacho kitu mimi kwangu mimi nakiona. Sisi kama Yanga tupambane sana kuhakikisha kwanza ligi ya NBC tunachukua kwa mara ya tano. Kwa sababu tukichukua mara ya tano tunakuja kuweka rekodi kwenye nchi hii. Hakuna timu ambayo imechukua lile kombe la NBC toka lianzishwe zaidi ya mara tano. Na imani wadhamini atakuja wengine, lakini kwa sasa sisi kama Yanga kipaumbele chetu namba moja kwa sasa, nadhani kila mwana Yanga anatamani ligi ya NBC. CRDB ni mechi za mtoano. Tukicheza vibaya maana yake tutashindwa kwenda kuchukua kikombe. Lakini Mungu akitujalia kucheza vizuri zaidi kana kuchukua tukacheza tukafika finali, tunakuwa na mechi moja ya finali. All in all, Mwenyezi Mungu akitujalia kuchukua makombe yote, itakuwa burudani kwetu. Lakini NBC ni kombe ambalo tunakwenda kwenye historia moja kwa moja, hakuna mtu ambaye toka alianzishwa anakwenda kulichukua mara tano mfululizo. Nadhani hiyo ndio itakuwa quality kubwa tu sisi.
Kwa quality ya Yanga ni wazi timu sasa hivi kila mchezaji anaonekana amerudi na yuko kwenye mechi kadiri siku zinavyoenda, tofauti na ilivyokuwa pale nyuma. Mlikuwa mna struggle sana, wachezaji wengi walikuwa wanaonekana dhaifu, kila mchezaji unasema huyu ni mchezaji hafai kuchezea Yanga, lakini sasa hivi wanaonekana wanarudi na wapo kwenye game. Tumeanza kumshuhudia Pacome Theo jana akirudi kwenye mchezo na Depu akirudi kwenye mchezo akiweka kamba mbili kambani wao na wakuibuka man of the match Duke Oga Abuya.
Nadhani hapa ndo mashabiki ambao wanapenda mpira Tanzania au duniani kwa ujumla, mashabiki wa Simba wanajua kujua ubora wa Yanga uko sehemu gani. Ubora wa Yanga upo kwenye kosi na uongozi wake, kwa sababu kwambia mchezaji ambaye anatoka Yanga Afrika benchi akaenda Simba anakwenda kwa lulu. Umeona Kibabage ametoka Yanga Afrika, alikuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi vizuri. Alitubomoa Chama akatoka Yanga Afrika, mchezaji kwa kawaida amekwenda kwa Simba, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu wote ambao tunao sisi ni wachezaji ambao wanaweza kuisaidia klabu yetu, na ndio maana unakuta kwa moja kwa moja mchezaji ambaye anapewa nafasi katika mchezo husika anakupa kitu. Jana umeona Depo ameanzishwa, kapata nafasi ambayo imekuja ya kufunga kafunga. Mimi nadhani huo ndio ukubwa wa Yanga. Kosi hili kiwe kikubwa, ni lazima kila mchezaji awe na quality kubwa ambaye akiwa kwenye benchi akipewa nafasi anakuja kuisaidia timu, na hapa ndo Yanga tulipowini. Hata kusema mchezaji fulani tulimkosa, fulani anakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo angalia majeruhi ambayo tulipitia Yanga msimu huu, Dickson Job, Clement Mzize, akina Pacome wenyewe kwa majeruhi, akina Yao wenyewe unaona, lakini bado Yanga imesimama inapambania ubingwa mpaka sasa hivi. Lakini hivi vitu vingekuta wenzetu ambao wao wanategemea mchezaji kila siku yule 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 kila siku, wasingefika hapa tulipofika. Mimi niwapongeze viongozi wetu Yanga Afrika katika usajili ambao wametusajilia katika ndani ya miaka hii minne, walituletea wachezaji ambao walikuja kuisaidia klabu yetu moja kwa moja pasipo kuleta majungu, bila pasipo kuleta majungu. Unaona kabisa kwamba Yanga ina kikosi ambacho wachezaji walioanza na ambao wako nje Wanakupa kitu ambacho roho inapenda. Kila mwana Yanga anajua. Ukisupport Yanga maana yake unasupport timu kubwa nchi. Unakuja kuangalia ambao wachezaji ambao wako benchi hata ambao wasioingia jana, umeona kuna amkuja Andabwile amekupa kitu, anakuja wewe anakupa kitu. Ni timu ambayo imekuwa dude kubwa, timu ambayo ina kikosi kikubwa kwenye nchi ya Tanzania. Hakuna klabu kubwa ambayo ina kikosi kipana kama Yanga Afrika.
Lakini mlikuwa mna struggle na timu hiyo na kikosi kipana.
Tuna struggle na nani sasa? Tuna struggle sisi wenyewe hapa, tuko na kiwango hapa tulikiweka moja kwa moja kiwango cha Yanga hiki hapa. Baada ya kupata majeraha mengi Yanga ndio ikashuka. Kwa sababu ukizungumza kustruggle Yanga toka amenitoa JKT Tanzania kwenye kuongoza ligi ndio akaja kuleta mfumo kwamba Simba tangulie kucheza ili Simba akae kileleni, na baada ya Yanga kufunga Dodoma ili Simba aonje kileleni. Lakini pasipokuwa na hivyo, na maana Simba huu msimu mpaka ilikuwa inakwenda kuisha, asingegusa kile cha ligi kuu ya NBC.
Mm.
Lakini baada ya Yanga kufunga Dodoma Jiji akaona Simba nao ionekane klabu ambayo nayo imewahi kukaa kileleni japo kwa status, lakini ndio akaanza kubadilisha mfumo, anaanza Simba anakuja Yanga. Lakini kama kwa ratiba ile ile acheze Yanga acheze Simba, Yanga acheze Simba, mpaka leo Simba asingegusa kilele cha NBC. Mimi nina imani walipata nafasi ambao walikwenda kuomba kwamba oh, tunaomba sisi tucheze mechi yetu awali kabla ya wao, ndio kwa nafasi waka kileleni. Lakini endapo angalia cha vile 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 Yanga icheze Simba icheze, huu msimu mpaka wanaisha, Simba asingegusa kilele cha NBC.